Zanzibar uchumi wetu unategemea utalii, na ndio pato kubwa tunategemea tulipate katika utalii. Kwa hiyo kiuchumi, bila utalii maana yake hatuwezi kupiga hatua ya kimaendeleo. Na mimi siridhiki, pamoja na kwamba wewe unasema tumejitahidi, tumejitahidi, lakini mimi siridhiki na utalii tuliokuwa nao. Maana yake kuna mambo mengi lazima yafanyike kinyume na yanayofanyika sasa hivi. Hata idadi yenyewe tu ya watalii, idadi ya 500,000 kwa nchi kama hii ni ndogo sana. Lakini promotion yetu kwa kiwango gani iko effective?
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na baadhi ya watendaji wa wizara hiyo katika mkutano maalum wa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa maagizo aliyopewa mawaziri pamoja na makatibu wakuu wakati wa hafla ya kuapishwa.
Ningependa next time tukikutana mniambie mafanikio, tumetoka hapa tuko hapa. Tusizungumze maneno yale yale, kwa sababu ukifungua kitabu utaona tunatakiwa kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Lakini tunapozungumzia mafanikio ni figures. Mwaka jana tulikuwa hapa, mwaka huu tuko hapa. Mapato mwaka jana tulikuwa hapa, mwaka huu tuko hapa. It's about results. It's about kutuonyesha sisi sote, si kwa maneno bali kutuonyesha kwa numbers. Mafanikio yakoje, tumetoka wapi, tuko wapi. Nadhani hiyo iwe ndio basis ya kujitathmini.
Katika kikao hicho, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akazungumzia masuala kadhaa ikiwemo mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe wa Zanzibar, ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki. Pia akaeleza kwamba ni vyema historia ikahifadhiwa na kwa wale waliovamia maeneo ya kihistoria waondoshwe.
Kuvamiwa kwa maeneo ya historia kwenye changamoto ile ya mwisho pale, hao watu waondolewe tu. Watu waondolewe, yani wala katika hili tusiwe na ile muhali muhali. Mtu yuko kwenye eneo la historia atoke tu, kama ni kumpeleka kwingine apelekwe, lakini kwenye historia hapa, yani tuhifadhi historia.
Pia tujifunze na wenzetu advantage waliokuwa nayo kwenye retention na sasa hivi wanakusanya centrally ikoje, kwa sababu kulikuwa wakati mwingine inaonekana kwamba wanapo retain watu zile pesa zinakuwa hata wanachokifanyia pia hakionekani vizuri. Kwa hiyo inakuwa serikali ina control nzuri pesa inapokuwa nazo centrally na inakupa according to the needs na vitu vya namna hiyo, japo changamoto inakuja hapo isipopeleka zinapohitajika na yenyewe inakuwa ni changamoto kubwa.
Mapema Waziri wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Lela Mohamed Musa akaelezea miongoni mwa vipaumbele vya wizara hiyo kwa miaka 5 ijayo.
Kuibua vivutio vipya na kuimarisha vituo vya utalii. Pili, kuunda na kutekeleza mpango mkuu shirikishi wa utalii kwa kisiwa cha Pemba pamoja na kuitangaza zaidi kwa utalii endelevu unaozingatia mazingira na kuongeza idadi ya watalii.
Nao viongozi wa wizara hiyo wakitoa michango yao wameeleza mafanikio yaliyopatikana katika kuimarisha sekta ya utalii nchini, huku wakieleza kwamba licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 ulioikumba dunia nzima, lakini makusanyo katika sekta hiyo yaliweza kuimarika.